Mwanaume afanye interview nzuri kule anakokwenda kufanya interview, ale tendo la ndoa zuri. Ukitaka mwanaume akafanye vizuri kule kazini, atoke akiwa amefanya tendo la ndoa. Akili ya mwanaume inaoshwa na tendo la ndoa. Mwanaume akifanya tendo la ndoa analala usingizi mwororo, msingizi mzuri usio na mang'amng'amu wala kuota kukimbizwa baada ya kufanya tendo la ndoa. Lakini ukitaka mwanaume aote mara anafukuzwa na majini, mara anafukuzwa na mizuka, alale bila tendo la ndoa. Kwa hiyo mama zangu, msiwe wanyimi. Ndio kazi iliyowaleta pale kwenye ndoa, ndio maana linaitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo dada Glorious, nenda ukijua kwamba hitaji kubwa la mwanaume ni tendo la ndoa. Anapohitaji utampa bila masharti, bila masharti. Sikupi mpaka unifanyie hiki. Bwana, mimi sitaki hiki, mimi sitaki hiki. Mpe tendo la ndoa bila masharti. Kuna eneo moja tu ambalo ndo tunazuia, tunasema hata kama akitaka usimpe, kinyume na maumbile. Hilo ndo sharti pekee ambalo tunasema wamama, msitoe tendo la ndoa kinyume na maumbile.